Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Waliodiriki kusema kwamba Sakaya anajiuzulu ubunge kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya vizuri sana, amempongeza, kwa hiyo anaenda CCM. Nataka niwaambie Sakaya hanunuliki kwa gharama yoyote.
Hii ndiyo ilikuwa kauli yake ya kwanza katika mkutano huu wa hadhara, akijaribu kuondoa uvumi dhidi yake mbele ya wapiga kura ambao kimsingi ndio waliomweka madarakani kushika wadhifa huo wa ubunge jimbo la Kaliua. Sakaya anakiri mbele ya umati huu kwamba serikali ya awamu ya tano imepiga hatua katika kutatua kero za wananchi, akitolea mfano jimbo la Kaliua ambalo lilikuwa limedumaa kimaendeleo ikilinganishwa na awamu zilizopita.
Ndugu zangu, pamoja na hiyo pia mfuko wa jimbo umeshiriki kuhakikisha kwamba tunakuwa na zahanati nyingine maeneo mbalimbali. Kwa mwaka jana tumesapoti, mfuko wa jimbo umesapoti zahanati karibu 4, mojawapo Imara Mpaka, nyingine nadhani ya Usimba na vituo vya mama na mtoto kama 4. Lengo ni kuhakikisha huduma za afya Kaliua zinakuwa rahisi.
Vilipewa milioni 4, kila kijiji milioni 2. Je, umefuatilia ile fedha ya maji imefikia wapi, na kama haipo mnatueleza nini?
Pamoja na kusikiliza kero zinazowakabili wananchi katika jimbo la Kaliua ambazo kimsingi hazina tofauti kubwa na majimbo mengine nchini Tanzania, lakini kero kubwa ya kutekwa watoto na kufanyiwa vitendo vya ukatili ikiwemo kuuawa ni jambo ambalo Sakaya hakusita kulikemea.
Tuwabaini wale wahalifu wanaoumiza watoto wetu kwa imani za kishirikina. Kaliua, achaneni na imani za kishirikina. Tufanye kazi, hakuna maendeleo yanayokuja bila kufanya kazi. Mimi nawaambieni siku zote.
Ongezeko la kubaka watoto na mambo ya ushirikina linakuwa kwa kasi, ni kwa sababu hakuna ushirikiano kati ya jeshi la polisi na wananchi.
Licha ya mvua kubwa iliyokuwa ikiendelea kunyesha wakati wa mkutano huu wa hadhara, wananchi hawa bado walimhitaji mbunge wao waendelee kusikiliza kero zao, wakiamini ndiyo mtu pekee atakayefikisha kilio chao mbele ya Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhusu madhira wanaofanyiwa na baadhi ya watendaji wa serikali.
Na sababu ya kusema hana adabu, kauli anazozitamka kila siku ni kwamba anasema sisi watu wa Kaliua tulifanya makosa kumchagua Magufuli, sasa tutakoma.
Sisi naomba tuchangie tu hela nauli, tuko mwene RPC, tuko mwene mheshimiwa waziri.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.